Nchi ni nje uwezo wenu kisheria.
Ona we uko hai, wenzako wameshakufa, haina haja ya tamaa na kujuta, pakisha kucha, shukuru kumekucha, na leo ukikosa kesho Mungu atakupa. Nafuu wewe ulishawahi kupata, wenzako kila siku wanakosa.
Tommy Thomas, inakuwaje?
Ni kweli Mungu ana bless.
Kama kawa. Project yako mpya kubwa, yani imepata na wasanii wakubwa, ni collab kubwa.
Ndio.
Hebu izungumzie kidogo.
Niseme nishukuru kwa unajua it was my dream kufanya kazi na watu wakubwa kwa ukubwa zaidi, kuonyesha ukuaji kwenye game kwa watu wanaonijua miaka 3 iliyopita na sasa hivi naona tofauti. Nadhani it's a blessing, ni baraka kutoka kwa Mungu pia. Kwa hiyo tunashukuru.
Focus na target, maybe kuna collab nyingine na wakubwa zitafuata au utaanza kutembea mwenyewe baada ya hii kufahamika?
Yote yanawezekana. A na B sawa na C. Yote yanawezekana. Kwa hiyo mimi mwenyewe najiweza, wewe unanijua, and kufanya collab pia ni kuonyesha ukuaji. Yeah, yote yanawezekana.
Kichwa mtumba.
Akili special.
Leo niko hapa kwa sababu ya wimbo ambao unaenda kuwa kwenye macho yenu muda si mrefu kutoka kwa Tommy Thomas akiwa amenishirikisha kwenye verse na pia amemshirikisha Mr Blue kwenye chorus, na wimbo unaitwa Nafuu Wewe. Mimi baada ya kupata call kutoka kwa Tommy na kunielezea ambacho alikuwa nacho kichwani kuanzia mwanzo anaanza na hiyo project ambapo alitaka kufanya na marehemu Zizi, nikasema it's a blessing kwa sababu mwisho wa siku Zizi was our friend na tulikuwa tunapenda ambacho alikuwa anakifanya. Kwa hiyo na katika kumiss tunaamini kufanikisha hili pia tunakuwa tumeziba moja kati ya magaps ambayo alikuwa ameacha huko nyuma. Kwa hiyo kwetu is a blessing kufanya kitu, na kwa sababu pia Tommy sio rapper mbovu, ni rapper mzuri ambaye watu pengine hawajawahi kumsikia, ama kama wapo basi sio wengi vile ambavyo wanawasikia marapa wengine. Kwa hiyo tukaona pia ni it's a potential kumpush yeye asogee ili watu wengi wafahamu ambacho anakifanya.
Ni location ya video tumefanya sehemu mbalimbali, lakini vijiji vya Masai kuna sehemu inaitwa Dumila Morogoro. Kwa hiyo tulisafiri kutoka Dar kwenda Dumila tukapata Masai ili tuweze I mean, hii video iweze kumatch na audio, kwa sababu ilikuwa inahitaji Umasai na vitu kama hivyo. So ilikuwa ni ngumu kwetu sisi kushoot wa Masai wa Dar es Salaam kwa sababu hatuwezi kupata yale mazingira halisi ya Masai. Kwa hiyo ilitulazimu sisi kwenda Morogoro kuweza, yeah.
Wangekuja wana bridge.
Na story ya Nafuu Wewe, kiukweli wakati Tommy Thomas ananipigia na kunielezea hiyo story, nilikuwa niko maskani na nilikuwa na washikaji, na siku hiyo kusema kweli hali haikuwa nzuri sana katika mambo yangu ya dili zangu za kila siku. Kwa hiyo wakati yeye ananipigia na kuniambia hilo swala na idea, kwa hiyo nikahisi bado naendelea kuishi maisha yangu ya muziki na kweli, kwa sababu amenipa kitu ambacho kinahusiana na maisha, na siku hiyo pia nilikuwa siko sawa mwenyewe kiakili, kipato na vitu vingi, umeelewa bana. Kwa hiyo nikajitokeza studio haraka sana, nikaenda kushirikiana naye ndugu yangu na tukafanya hiyo kazi ya Nafuu Wewe. Kwa hiyo wanahabari hatuna mengi mengi wataongea mashabiki, tumeleta kazi hapa kuja kumsupport ndugu yetu, basi ni hayo tu.